Swala la ajira, kama kikosi maalum cha kuzuia magendo Komodo wamejipanga na wamejipanga. Kwanza sasa hivi swala la ajira kama kikosi, serikali imetoa zuio kwa ajira aina yoyote, iwe ya mikataba, iwe ya aina yoyote. Lakini sisi kama KMKM tumeona pale tunapomhitaji mtu hatumwajiri kama KMKM, tunaweza tukamwajiri, sio kumpa mkataba wa makubaliano kupitia kampuni yetu ya ujenzi, kwa sababu inakuwa ameajiriwa na kampuni. Kwa hiyo hivyo tumekuwa tukifanya. Tunao baadhi ya watendaji ambao ni raia, tumewapa nafasi kwenye kampuni yetu ya ujenzi, tunawalipa mishahara yao kwa makubaliano yetu, ili kuweza, kwa sababu sasa hivi sisi tuko vizuri. Hivi ninavyokuambia sasa hivi tunategemea kuleta heavy equipment. Mr. Kipea nilikuwa sitaki kuyataja, lakini ndio bado mimi niyataje tena. Kuleta heavy equipment, nataka kuleta katapila, excavator, marola, vijiko na masuala mengine mengi, maloloda, kwa sababu KMKM sasa hivi inataka kuanza kujenga barabara, madaraja pamoja na vitu vingine vikubwa ambavyo vitatoa hisia tofauti kuona kwamba hey, KMKM inaweza hivi, kwa sababu tumeingia ubia na kampuni moja inaitwa Confix. Hii Confix Engineering ni kampuni kubwa ambayo yuko kule Dar es Salaam, inadili na mambo mbalimbali, inadili na kutengeneza transformer, inadili na kutengeneza mita na mambo mengine mengine, pamoja na heavy equipments, inajenga barabara. Tumeona tuingie nayo ubia kwa lengo la kupandisha hadhi kampuni yetu. Kwa hiyo si muda mrefu hivi sasa hivi tuko kwenye mchakato, nimeshaandika barua kuomba meli ya kasa kunipakilia zile zana hizo ambazo ni kubwa, mavyombo mazito kwa ajili ya kuja kufungua rasmi joint venture na hao wenzetu ya 50-50 win-win situation ambayo itatengeneza heshima kwa kikosi chetu kuona kwamba tutakuwa na uwezo wa kujenga barabara, kujenga madaraja, tunategemea kujenga vitu vingi na vingi na vingi, kwa sababu na pia tutachangia vitu vingi sana kwenye masuala mazima ya uchumi wa blue, hasa ukiangalia tunategemea kununua meli kubwa kusupport blue economy huko baharini. Kama unavyojua uchumi wa blue infrastructure zake ziko baharini, wanakuwa na cutting underwater, sijui nini underwater, electrical underwater, kuchomea makorokoro mbalimbali baharini, na kule hatuwezi kupeleka na meli hizi za abiria, lazima zitumike meli za mizigo. Kwa hiyo ndio maana tumechukua meli za mizigo kwa sababu ya kusupport masuala mazima ya blue economy. Kwa hiyo kwa upande mwingine kwenye swala hilo la ajira tunaliangalia kuona kwamba mambo yaende. Na hata hivyo, hata kwenye hospitali yetu kuna watu hapa wanajitolea, lakini tukasema kwa sababu ni watoto wa wazazi wetu, ndugu zetu, dada zetu, tuwape posho. Kwa hiyo inakuwa kama hatujawaajiri kwa sababu serikali haijaruhusu bado ajira. Lakini pia sasa hivi tuko kwenye kampeni ya Mheshimiwa Rais aliyosema kwamba wale wanaojitolea kwenye upande wa tiba na wao tumeorodhesha majina yao, tumeyapeleka tupate tuwachukue moja kwa moja wawe ni wenzetu moja kwa moja. Kwa hizo jitihada chini ya kamanda mkuu wa tiba ameniletea na kwenye kamati tendaji tumejadili tukaona lina mashiko. Kwa wale wanaonekana huyu atatufaa, tuko naye anafanya kazi vizuri, basi awe mwenzetu. Kwa hiyo tunapeleka kule juu, tunasubiri majibu. Lakini hata hivyo kama kikosi kina mpango wa kuomba nafasi za ajira. Ikifikia wakati tunataka kuomba nafasi za ajira kuweza kuongeza nguvu na weledi zaidi katika masuala ya baharini, masuala ya juu huku, upande wa engineer, upande wa navigator, communicator, kuhakikisha kwamba mambo ya deck, hakikisha mambo yanakwenda vizuri. Tuna plan hiyo kuweza kuona hali hiyo inakuwepo. Watu wa IT, finance, purchasing, logistics and engineering, tunataka tuhakikishe kwamba vitu vyote vile vya msingi, huduma zote zinapatikana. Sasa hivi zipo, lakini tunaongeza. Hakuna nyongeza mbaya. Wanasema penye fungu ndo penye nyongeza. Kwa na sisi tunataka tuongeze zaidi, kwa sababu hii ni awamu ya 8. Lazima ije na mabadiliko yake kama mnavyoyaona.
Kuna swali nilikuwa sijalijibu hapa la fedha tunazitoa wapi zile ambazo tunazofanyia miradi yetu. Miradi yetu hii, kwanza katika utendaji, mara nyingi tukifanya kazi kuhakikisha kwamba unafanya kazi kama mzalendo, ndio unaweza kuliona swala kama hili na ukalijibu vizuri, kwa sababu mimi katika utendaji wangu nafanya kazi kuhakikisha kwamba tunaisaidia serikali. Kwa mfano, unaweza kukuta gari inatoka kambini kwenda mjini inapewa lita 10 za mafuta, inakwenda mjini lita 10, wakati mjini hapo ni kilomita 6. Ukiangalia kwa gari kwenda mjini, kwa gari hii ya kawaida lita 1 kwa gari ya diesel inachukua kilomita ngapi? Unaweza kukuta gari inaweza kufanya kilomita 7 kwa lita 1 au kilomita 6 kwa lita 1. Sasa nikasema kwanza nikadhibiti kwenye mafuta. Nikasema mafuta kwenda mjini lita ngapi? Nitasema utapata lita 5 kwa sababu kwenda mjini ni lita 1 na kurudi lita 1. Basi itakuwa lita 3 za reserve. Ina maana ukienda mjini na kurudi kwa lita 5, mafuta yako gari yako itasave lita 3 au lita 2.5 itakuwa zimo ndani ya tenki. Ikitoka safari nyingine tumekupatia na lita 5, ukenda ukirudi, ina maana safari nyingine utakwenda free, mafuta bado yamo ndani ya gari. Kwa hiyo lita 10 mimi nikanatumia kwenda mjini mara hizi mara 3. Wakati huo mtu anakwenda mjini mara 3 kwa lita 30. Kwa maana naenda mjini ndio lita 10 nenda mjini. Naenda mjini umerudi. Vande mafuta sina, mimi nimetia mafuta nishakuwa na mishahara. Amtia lita 10 nenda mjini. Sasa mimi nikasema umeona mjini unapokwenda zako Nungwi, tukapiga mahesabu kwenda Nungwi kilomita hizi. Tukakaa na watu kilomita hizi kwa gari yetu sisi tunatumia lita 10 kwenda Nungwi, kwenda na kurudi. Kwa hiyo Nungwi mtu anakwenda analipa lita 20. Kwa hiyo kama mimi nilikuwa natumia mafuta lita 34,000. Lakini sasa kwa matokeo yake nimezishusha mpaka 16. Kwa hiyo ukakuta nimesave hapo. Si umeona hapo? Nimesave. Alafu nikawa nafuatilia sana kwenye masuala mazima ya procurement. Unaweza mtu kishazoea penye anakuletea bili ambayo haijakaa vizuri, unafuatilia mwenyewe. Bana, hem twende hii, bana vipi hii koja? Mzee, nipe sahihi bana. Nataka nikupe kazi kubwa. Mtu anatoa bili sahihi, anambia alipa hii. Hii nyingine isubiri. Kwa hiyo unakuta ile hali baada kuiweza kuiweka sawa, ukakuta sasa kuna vitu vinabaki. Na vile vinabaki, mimi utaratibu wangu navitolea taarifa. Napiga simu kwa kiongozi wangu, mheshimiwa, mpaka sasa hivi Komodo kwenye akaunti yangu kuna kitu kimebaki. Nifanye nini? Baba, wewe ndo kamanda bwana. Fanya vitu vionekane. Basi mimi naendelea na mambo yangu sasa. Kwa hiyo tumeweza kuweza kujenga bakery kwa hayo hayo mabaki mabaki. Tumeweza kushughulikia hicho chombo cha uvuvi wa deep sea. Maana kilikuwa kikuja kikiwa kiko kamili kamili. Kimefanyika marekebisho karibu ya milioni nyingi sana ambazo kwa sasa siwezi kuzitaja, sina kumbukumbu vizuri, lakini ni milioni ni nyingi kwa sababu vitu vingi, mitego, kuchukua watu kutoka huko Sri Lanka kuwaleta hapa, kusafirisha. Tumenunua chambo karibu milioni ngapi kutoka Omani kimekuja hapa cha kuvulia karibu kilo sijui 400 sijui mia ngapi. Kwa hiyo kwa kweli tulikuwa tumejipanga na mabaki yale tulikuwa tunatumia vizuri kwa kushirikishana. Hata kwa kuna kitu kimetokea basi tunakaa pamoja, maana kuna ishi tunafanyaje? Hem, toa mawazo yako. Kila mtu mawazo yake, bana hem, wewe katafute wewe, katafute wewe, kila mtu aje na nini yake hapo. Aje na invoice yake. Binadamu tunatofautiana, bana hivi nimepata hii 14,000. Huyu sasa mimi 30,000. Huyo chukueni hii hapa. Haya, lipeni. Kwa hiyo vile vina tunakushanya kushanya mpaka inafikia wakati mambo yanakwenda. Sasa hivi kama KMKM tunakwenda vizuri sana kwa sababu tumeweza kujenga huo ukuta kwa pesa zetu wenyewe.
Hizi zinazobaki, hebu fikiria mwenyewe. Nimejenga ukuta kwa pesa zangu mwenyewe, sijapata pesa kwamba pesa hizi kwa ajili ya ukuta. Mpaka sasa hivi nishalipa milioni 300. Kwa hiyo kuonesha kwamba kile kinachobaki kinahifadhiwa, kuhakikisha kwamba yule aliyeniteua aone kwamba hajakosea. Na nafanya hivyo makusudi kumuondoa hofu Mheshimiwa Rais, ajue kwamba Komodoo Msingiri ni mtu aina gani kwenye masuala ya uadilifu na uaminifu wake ni mkubwa na uzalendo wake kwenye Serikali ya Mapinduzi Zanzibar. Mimi naweza kusema mwenyewe sina wasiwasi, nitaitumikia nchi yangu kwa uadilifu. Kama nilishakosa basi nilishakosa, kama nilishakosa basi nilishakosa. Siwezi kufanya kutaka kupata kupitia kazi. Mimi nina posho zangu ambazo ni staili yangu na marupurupu mbalimbali napata. Kwa hiyo sina sababu ya kwenda kinyume na kiapo. Nimekula kiapo cha utii mbele ya kamanda mkuu idara maalum Mheshimiwa Rais Dr. Hussein Ali Mwinyi. Ananijua hilo kwa sababu mimi na sifa moja ya uaminifu. Sitaki nitaka na nyinyi muamini hivyo, lakini ndio ukweli. Mimi nimefanya kazi sana Umoja wa Mataifa, under umbrella of United Nations. Nimekaa kule kama mkubwa ambaye nilikuwa nawakilisha Tanzania katika nchi za Middle East kwa kipindi kirefu sana. Lakini mpaka mimi nafikia maliza muda wangu kipindi cha Mheshimiwa Jakaya Kikwete wakati huo, nakabidhi ile jukumu kwa mwenzangu, nimeacha dola karibu 138,000. Nikasema mheshimiwa, mimi nakabidhi. Watu wakashangaa, unakabidhi hizi pesa vipi? Nikamwambia pesa hizi zimebaki, sasa zimebaki dola hizi. Hongera sana Msingiri, ni watu wachache, hongera sana. Kwa hiyo pale kwa kweli siwafichi makamanda na waandishi wa habari, heshima ya visiwa hivi iliongezeka. Walisema kwamba wao mashehe bana hawa wakipewa waaminifu sana hawa, waaminifu sana. Kaambia afande, ni wajibu wangu wakati naondoka kabisa jukumu, mlinipa maelekezo mazito, na mimi ni mtiifu na mwenye heshima na ni mwadilifu, na nikipewa maagizo na wakubwa zangu nayazingatia. Kwa hiyo na mimi niliweza kuzingatia hilo, na hata Mheshimiwa Waziri, Mheshimiwa Rais wakati huo alikuwa ni waziri wetu wa Wizara ya Ulinzi, taarifa hizo alikuwa nazo kwamba Msingiri huko amefanya miujiza huko. Akasema Msingiri anafanya miujiza huko.